Wenzetu wana mikakati ya kuichafua na kuhatarisha amani ya Tanzania. Kuna mikakati ya muda mrefu ya Chadema. Hawapendezwi na amani na maendeleo tulionayo, hawapendezi na utulivu wa nchi yetu, hawapendezwi na Tanzania kukubalika kimataifa. Kwa hiyo wanao mkakati wa muda mrefu ambao waliuanza. Walianza kwanza baada ya kuruhusiwa kufanya mikutano, walikaa wakasema, hatujafanya siasa kwa muda mrefu, chama chetu kimekwenda chini sana, chama chetu kimekosa kuungwa mkono. Kwa hiyo mkakati wa kwanza tuwajaribu wananchi kwa maandamano, na ndio maana jambo la kwanza waliitisha maandamano nchi nzima, na hoja zao zilikuwa mbili: hali mbaya ya maisha na katiba mpya. Walipofanya maandamano wakagundua Watanzania hawawaungi mkono, waliishia kulaumiana waliokula hela za maandamano, kukaanza migogoro ndani ya chama. Kwa hiyo maandamano hayakufanikiwa, chama kimeendelea kuwa chini. Mimi nao ushahidi wa kutosha wa mawasiliano ya mjadala wa namna gani waipandishe Chadema ije juu, ni kutengeneza matukio. Ndio maana sasa hivi Chadema ni chama cha matukio. Ikitokea Ngorongoro wapo, ikitokea hili wapo. Wanajaribu kutekeleza mpango wao mkakati kwamba chama chao kimeshuka, kimekosa mwelekeo, hakina mashiko. Chama kilichojipambanua kupambana na ufisadi uko ndani ya Chadema, rushwa iko ndani ya Chadema, ubaguzi uko ndani ya Chadema. Kwa hiyo wameona na wanaongea kwamba haiwezekani tuende kwenye uchaguzi tukiwa katika hali hii, lazima kufanyike jambo. Na hata maandamano ya tarehe 23 ni mwendelezo wa kutaka kukubalika na kupigapiga picha na kutuma mahali mbalimbali kuonyesha kwamba wako kazini. Mkakati wa pili ni kuhakikisha matukio yatakayotengenezwa yaichafue Tanzania nje ya nchi, kuharibu image yetu ndani ya nchi, lakini pia kuleta machafuko na kuhatarisha amani ya nchi.